Kura ndogo ndogo. Jambo la pili, juzi nimeona kuna wengine wametembea hapa Migori na wameongea hapa, wamesema sisi tuko na track record, tumefanya kazi, tumeunganisha stima, tumeunganisha maji. Na MCA ya Kianja ameongea hapa saa hii, amesema hakuna stima Kianja, hakuna maji Kianja, hakuna afya Kianja. Sijui watu ni waongo kiasi gani ambaye wanadanganya Wakenya namna hii, na wanasema wako na track record ya kufanya kazi. Track record yao ni ya wizi, uporaji ya mali ya wananchi, kunyang'anya watu mashamba, kunyang'anya watu mabibi, kunyang'anya watu kila kitu. Yule mtu ambaye ako na track record ni baba. Track record ya kupigania demokrasia ya kushikwa mwaka 8, track record ya kupigania human right, track record ya kupigania multi-party, track record ya kupigania devolution. Hiyo ndio track record ambaye Wakenya wanataka, sio hii ya uongo hapa ambayo unakuja hapa unadanganya watu ati tumefanya kazi gani? Kazi ambayo haionekani, kazi ya bandia. Sasa jambo yangu ya mwisho, wanatembea kila pahali wanasema wanataka kuinua watu kutoka chini, bottom up, kupeleka juu. Swali yangu ni ya kwamba nani alipeleka Wakenya chini kwanza pale wako zai? Ni nani alipeleka hawa? Nani alipeleka hawa? Sasa wewe unapora mali ya watu, una corruption, unakula mali ya Kenya yote, unarudisha Wakenya chini. Saa hii ndio unakuja unasema nataka kuinua hawa juu. Wewe unafikiri sisi ni wajinga? Wajinga wameisha ke? Umekuwa miaka 9 deputy president, ukakula Kamwarer, Aror, kila kitu, wananchi wakaenda chini. Saa hii ndio unakuja unasema nataka kuinua nyinyi juu. Hiyo ni nabii bandia. Hiyo ni nani? Bandia kabisa. Na hapa lazima tutembee pamoja kama watu wa Migori. Kama mimi nimechaguliwa hapa na hakuna hata watu yangu Wakuria, nyinyi iko na wasiwasi gani ati siwezi chaguliwa? Sijui. Wewe fikiria. Lazima tutembee pamoja chini ya Baba Raila Amolo, chini ya nani? Baba Raila. Asanteni sana. Kuna MCA.